Nashukuru sana kwa sababu nahisi kuna kitu nitaka kusema lakini sikuwa na muda, alafu pia uongozi wangu ukanikataza, wasema sikiliza, haina haja ya kusema Chidi, umeelewa? Because sasa utakuwa unasema sema sana hicho kitu, umeelewa? Lakini boss pia mimi sisemi semi sana, nahisi ni watu ndio wanaosema sema sana hicho kitu, umeelewa? Baadaye ukaona kweli kile unachokisema Chidi, wewe usemi semi sana hicho kitu, ni watu ndio wanaokisema sema hicho kitu. So kwa sababu umeniuliza kwamba ni kitu gani ambacho umekisikia kwenye media kimekuuzi ama unapenda ukirekebishe ama ukiweke sawa, nimejaribu kupata idea yako na najaribu kujua nini unataka nikwambie, maybe, umeelewa? Na nitajaribu kuambia kidogo kwa sababu sikutaka kusema, umeelewa? But nimesikia taarifa watu wanajaribu kuniambia na wasanii wenzangu kadhaa ambao niko nao karibu, tunaongea nao, wameniambia bwana, jamaa fulani huwa anaongelea masuala fulani yale ambayo uliwahi pia na wewe kuongelewa yale masuala. Sitataka kumtaja jina huyo jamaa, umeelewa? Cause naona kama vile labda yeye pia nikifanya hivi, umeona bwana? Yaani mimi naona nikifanya hivi naona yeye at least pia kiutu uzima ataweza kuelewa kwamba if Chidi kafanya hivi, umeelewa? Namuonesha yeye kwamba experience ya life na kazi na kitu anachotakiwa kufanya, kwamba if yeye anaongelea swala fulani au anaongelea labda ubovu fulani, umeelewa? Sasa anyway, anajaribu kuonesha wananchi yeye anasaidia watu, au labda anaonesha wananchi kwamba yeye anataka kusaidia watu, umeona? Au labda anaonesha wananchi kwamba labda yeye yuko tayari kusaidia watu, umeelewa? Yeah, asitengeneze hii issue na the way yeye kazi aliyopewa afanye au aitangaze au aelezee, asitengeneze kwa wananchi waamini kwamba yeye anaifanya hiyo kazi, kwa sababu kama wiki mbili zilizopita tatu, baby, just hiyo issue ya jamaa kutangaza about me sijui to get back to drug, like 2 weeks, yeah, amejaribu kuwaelezea wananchi kwenye page yake sijui na kipindi chake kinachozungumzia hayo masuala ambayo vijana wanaharibikiwa nayo na nini whatever. Anasema nimeambiwa amenitaja jina, anasema sijui Chid Benz, msanii nguli mkali wa hip hop tunayemwamini, mwenye sauti nzuri, nini mwenye nini mwenye, amenisifia na sifa zote, then unanisifia na sifa zote, then unakuja kuambia watu kwamba amesikia ninafanya hivyo vitu ambavyo yeye anapenda au anaonesha kwamba anavionesha au anasaidia au amevisimamia. Then anataja mimi jina kwamba mimi nahusika na hivyo vitu tena, you see, na hajaonana na mimi, sijamuona, inakaribia hata miezi ngapi tulipoteana. Nafanya maisha yangu na mambo yangu, naenda na njia zangu na dili zangu na mipango yangu, na naendelea nayo vizuri, niko safe, niko poa. As wewe mwenyewe umekuja au vipi? Nafikiri wewe pia na maybe ulisikia pia, lakini si unaoniona nilivyo ama vipi eh? Unajisikia na watu unajua, umeona eh? But mtu kama Dully Sykes ni msanii ambaye ni family yangu, umeelewa? Dully alinipigia, Chidi uko wapi? Umeona? Nikamwambia niko sehemu fulani. Ananiambia please naomba niambie uko wapi, nataka nije nikuone, umeelewa? Nikamwambia kuna nini? Ananiambia si, yani naomba nije nikuone as a family, umeelewa? Brothers tukae tuzungumze, umeelewa? Nikahisi kabisa kwa Dully amenipigia, ameniambia nataka nikuone Chidi. Nafikiri ndio ilikuwa hiyo siku hiyo hiyo ambayo jamaa ame announce au jana yake. Yeah, kama jana yake, yeah, kama juzi yake, yeah. You see, kwa nikahisi kabisa Dully hivi ananitafuta, najua lazima anataka kuongelea mambo ambayo huyu jamaa ameongea kwenye media, umeelewa? Nikahisi ikabidi nimwambie ukweli, umeelewa? Ingawa nakimbia kimbia kuna na watu because niko busy na mambo yangu, nataka nikitokea like boom, umeelewa? Nifanye kitu, nionyeshe kitu, unajua? Nikamwambia Dully niko sehemu fulani, umeelewa? Akaja na akaniambia the same thing, umeelewa, kwamba Chidi nimesikia ta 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 ta. Nikamwambia oi, wewe uko hapo unaongea na mimi, unaniona, right? Si unajua mtu wa design hiyo ukimuona anakuaje au vipi? Anakuwa vipi, anakuwa vipi? Umeelewa? Ni mimi unaniona. So that means if wewe pia unaamini kwamba ni hivyo, basi naifanya vizuri, umeelewa eh? Siifanye vibaya. Au kama si hivyo, basi jaribu wewe kukaa kimya, najua kwamba usisikilize vitu vinaongelewa na watu, kwa sababu kila mtu anamuongelea mtu na kila mtu anaongelewa na mtu. Umeelewa? So huyo jamaa nimekwambia like sitaki kumtaja jina. Sasa nachomuuliza mimi, I don't know sasa hivi, I don't know kama sasa ni mtangazaji ama ni msanii ama ni mwelimishaji ama ni msaidiaji.
Ni msanii mwenzako.
I don't know wapi sasa hivi ame base, but if yeye anaonyesha wananchi anasaidia watu, sawa, asitengeneze kama vile yeye personal, umeelewa?
Ndio.
Anakuwa na complain kuhusu hao watu wanaohusika na hivyo vitu, umeelewa? Hata kama ni vibaya, umeelewa? Wewe una complain nini? Because wewe hatujui unatumia nini. Si unaelewa sijui eh? Wewe unaongelea sisi au unaongelea watu vitu unavyovitumia, umeelewa? Sisi hatujui wewe unatumia nini, cause wewe hujatuambia kama labda utumie hiki, utumie hiki, utumie hiki, utumie hiki, maybe wewe unavuta ganja, umeelewa? Ganja still ni problem, umeelewa sijui? If you think kama hauko kwenye problem, maybe mimi muone msela, mimi navuta ganja tu, umeelewa? No, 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 ganja ni problem, umeelewa sijui? Au labda unakunywa pombe, ndio mimi nakunywa pombe tu. Pombe ni problem, umeona? Pombe ni madawa, ganja ni madawa, kila kitu ambacho kinaingia kwenye mwili wako na kinakuhamisha akili ni madawa, umeelewa sijui eh? So nataka kumshauri, si kwamba nampinga ama si kwamba na matatizo naye, umeelewa? Ama si labda namshutumu, umeelewa? Ama si kama nimekasirika, no, ila najaribu kumshauri hicho anachokifanya kwamba sasa usitangaze kwa watu kwamba bwana Juma bwana amerudia kitu fulani bwana, umeelewa? Watu watakuuliza man, umeonana Juma, umeelewa? Umemuona Juma, umeelewa? Umemkuta Juma akiwa na hicho kitu, umeelewa? Umemuona Juma akiwa na kitu, umeelewa? Wapi umemuona Juma? Kwa sababu watu sisi wenyewe tunataka tumuone Juma na Juma haonekani. Yaani wewe unatutangazia Juma anafanya hicho kitu, umemuona wapi? Au umesikia watu? Sio kama umesikia watu, Juma akienda kushtaki mahakamani akasema unanichafulia, unaniharibia, umeniharibia kazi, umeniharibia uaminifu, umeniharibia hivi, unanizingua kwa kifupi, umeelewa? Akapanic Juma akakufanya kitu kingine cha tofauti, umeelewa sijui? Kutokana na umemharibia sehemu yake, umeelewa? Utasema nini? Juma anakufuata kwenu unakoishi, sawa? Anaambia yo, umesema mimi nafanya da da da, au vipi? Mimi hiyo da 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 sifanyi, umeelewa? Nimekwambia sifanyi, ni wewe umesema nafanya, tumefanya wote, umeelewa? Tumekaa wote. Umewahi umenitaja mimi nafanya hicho kitu, mamen. Una create, utengeneze sehemu yako ya kazi, uonekane unanizungumzia mimi Juma kama nafanya, watu watachukulia serious, umeelewa? Watu watachukulia umeiongelea, watu watachukulia this and this and that, utengeneze sehemu yako ya kazi, umeelewa? Auoni kama sehemu yangu ya kazi mimi unaiharibu, kazi mimi una